Baadaye Ibilisi laanatullahi alaihi aliondoka tena, aliona huyu kweli, huyu nimeshindwa. Hao ndio watu watukufu wa Islam walioweza kuipigana na nafsi zao. Hao ndio Waislamu, ndio waumini wa kweli ambao waliweza kupambana na nafsi zao. Baada ya muda anamuuliza mwanawe, baba, nilikuwa nakutamkia sana shahada. Anamwambia, mwanangu, nilikuwa nashindwa kuitamka shahada kwa sababu mbele yangu ilikuwa ipo Ibilisi laanatullahi alayhi. Baadaye Imam Ahmad bin Hanbal akaitamka shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah wakati wa sakratil maut. Huyo ndio Ibilisi kama alivyoahidi ndani ya Qur'an, nitawakalia kuliani kwao, nitawakalia kushotoni kwao, mbeleni kwao, nyuma yao, ili mradi kuwapoteza, kuwatoa katika njia ya sawa, njia iliyonyoka. Ndugu yangu Muislamu, tupambane na Ibilisi hasa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Huu ndio utujenge akhlaq, utujenge tabia nzuri, utujenge mabadiliko. Tukiondoka ndani ya mwezi wa Ramadhani tuwe tumebadilika, tuwe tumebadilika katika tabia, tuwe tumeepukana na tabia mbaya. Kwa nini ndugu yangu Muislamu uweze kuacha mambo ya ulevi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ushindwe katika siku za kawaida? Kwa nini uweze kuacha mambo ya upuuzi ndani ya mwezi wa Ramadhani ushindwe katika siku za kawaida? Basi huu mwezi wa Ramadhani umekuja sisi kutujenga na kutufunza kuyawacha yale ambayo Mungu hayataki. Ukimaliza mwezi wa Ramadhani tuwe tumebadilika, tuachane na mabaya ambayo Mungu anayakataza moja kwa moja. Sio baada ya kumalizika mwezi wa Ramadhani halafu wewe unarudi katika maasi, umekula hasara. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema amekula hasara yule ambaye ameidiriki mwezi mtukufu wa Ramadhani halafu hakusamehewa madhambi yake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, tunatoa usia baada ya kumalizika mwezi mtukufu wa Ramadhani, jitahidi ujipambe na akhlaki na tabia zilizo njema. Mwezi huu ukimaliza, uishi katika maisha yako uwe na tabia zilizonyoka, tabia nzuri, uache na mambo mabaya yote ambayo Mungu hayataki na hayaridhii. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, hiyo ndio nafsi almutmainna, nafsi iliyotulia. Wakati wa sakratil maut anasomewa hizo aya na malakul maut, anaambiwa ya ayatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardhiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Mwenyezi Mungu tunamuomba tujalie kila la kheri, azijalie nafsi zetu ziwe ni zenye kutulia, tuingie katika daraja ya nafsi ambazo zimetulia. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun. Watukufu wa Islam, na kuhusieni kama nami ninavyohusia nafsi yangu tena juu ya suala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza maamrisho yote ambayo ametuamrisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujiepusha na mambo ambayo yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ametaka tujiepushe na tukatazike nayo. Watukufu wa Islam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam katufahamisha mambo katika kupambana na nafsi zetu. Miongoni mwa mambo hayo ni kukithirisha sana mtu kusoma Qur'an katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Si mwezi mtukufu wa Ramadhani tu, hata baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kithirisha sana kusoma Qur'an. Qur'an itakutengeneza nafsi yako. Watukufu wa Islam, vile vile mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuhimiza ili kuweza kupambana na nafsi zetu, kuziweka nafsi zetu katika njia ya sawa. Akatwambia fanya mambo matano kabla hayajakufika mambo matano. Hayataka kabla mautik, utumie vizuri uhai wako kabla ya kufikiwa na mauti. Ndugu yangu Muislamu, usia wa kwanza wa Bwana Mtume, utumie uhai wako vizuri kabla mauti hayajakufika. Fanya amali njema, fanya mambo mazuri ambayo Mwenyezi Mungu anayaridhia na anayapenda. Kisha Mtume akasema washababaka kabla haramik, utumie ujana wako vizuri kabla ya kufikiwa na uzee. Maulama wanasema kwamba uhai na ujana ndio huo huo, lakini kwa nini Allah akakariri tena, Mtume akakariri tena kwenye ujana?
Mwenyezi Mungu anaangalia sana mtu anapokuwa katika umri wa ujana, nini kayafanya. Ujana wako ndugu yangu Muislamu, Allah anauangalia sana kuliko hata uzee, kwa sababu uzee, zipo baadhi ya hadithi, Mwenyezi Mungu anafika wakati anamuonea haya mzee kumkuta bado ni mzee anaendelea kuyafanya mambo ya maasi. Anamuonea haya Mungu kumwandikia dhambi mzee ambaye amefika uzee, yeye bado anayafanya mambo machafu, anamuonea haya Allah. Kwa hivyo ujana, kwa sababu ujana ndio rasilimali kubwa kwa mwanadamu katika maisha. Utumie vizuri ndugu yangu Muislamu ujana wako, na hasa inapokuja neema kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo baadhi ya Waislamu, hii ni Ramadhani ya 9, baadhi yao washaanza kukimbia misikitini, washaanza kupungua katika sala za jamaa, washaanza kupuuza katika sala za jamaa, na baadhi yao washaanza kupuuza na kuziwacha sala za tarawehe. Huyo huyo anasimama katika masala ya mambo ya mipira au na mambo mengine ya upuuzi, muda wa saa 1:30 anakaa anashughulikia mambo ya upuuzi tu ya kidunia, anashindwa kukaa muda mchache tu kwa ajili ya kuzisali sala za tarawehe ambayo haiji isipokuwa ni mwezi wa Ramadhani tu peke yake ndio kunakuwa na sala tu tarawehe. Anashindwa kusubiria na kuvumilia shida hiyo kwa maslahi yake mwenyewe, anashindwa kustahamili. Lakini Ibilisi laanatullahi alaihi enda kumsimamisha katika mambo ya upuuzi muda wa saa 1:30, anamwachia afanye mambo ya upuuzi tu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tubadilike. Shababaka kabla haramik, utumie ujana vizuri kabla ya uzee. Wasihataka kabla sukmik, afya yako ndugu yangu Muislamu itumie vizuri. Wasihataka kabla sukmik, tumia vizuri afya yako kabla ya kugonjwa, kabla ya kufikiwa na maradhi, kabla mtihani wa maradhi haujakujia, tumia vizuri. Leo uko mzima, wangapi na wangapi wanatamani waipate nafasi hii ya uzima? Wangapi na wangapi wanatamani warudi wawe wazima, wafanye ambayo Mungu anayataka, lakini wapi, afya zao haziruhusu tena. Kwa hivyo wewe ndugu yangu Muislamu ambaye bado mwili wako afya yako iko vizuri, fanya amala swaliha, fanya matendo mazuri kabla hujafikiwa na maradhi. Wa faraghaka kabla shughlik, kisha Mtume akasema faraghaka kabla shughlik, tumia wakati wako vizuri kabla ya mashughuliko ya dunia hayakukuzonga, kabla ya mambo hayakukuzonga, hukushughulishwa na dunia. Faraghaka kabla shughuli, tumia muda wako vizuri kabla ya mashughuliko, tumia vizuri wakati wako utumie vizuri. Ndio maana Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa wakati akaiteremsha sura kwa umuhimu wa mtu kwa wakati tu, akaiteremsha sura nzima, Suratul Asr, mtu kuweza kuujali na kuuthamini wakati wake. Wa ghinaka kabla fukarik, wale ambao wana uwezo, mwenye Mtume akahusia tena wa ghinaka kabla fukarik, au utumie mtu utajiri wake, neema ambayo Mungu amempa aitumie kabla hajafikwa na ufukara, kwa sababu Mwenyezi Mungu anabadilisha hali za waja. Anaweza kumfanya huyu leo akawa tajiri, kesho akawa maskini, kesho yule akawa tajiri, kesho akawa maskini. Hayo ndio maisha Mwenyezi Mungu anabadilisha anavyotaka yeye mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, haingiliwi katika mambo yake hayo. Watukufu Islam, kwa kumalizia hutuba yetu ya leo, tukiwa tunaendelea na ibada kubwa, ibada ya saumu, tuyachunge mambo matano. Jambo la kwanza ambayo saumu zetu zitatufanya ziharibike au tujikoseshe fadhila na thawabu za kufunga kwetu, mambo matano tutahadhari nayo sana. Jambo la kwanza, tutahadhari na uongo, ndugu zangu Waislamu, na hasa tumo katika ibada ya saumu. Mtu asiseme uongo. Jitahidi usiseme uongo, utaipelekea saumu yako pabaya.
Usiseme uongo. Jambo la pili, usiape viapo ambavyo ni vya uongo. Unajiapia tu viapo ambavyo ni vya uongo, havina ukweli ndani yake. Jambo la tatu, jiepushe na kusengenya. Na jengine, ujiepushe na kufitinisha. Kufitinisha watu, kuwachonganisha watu na kuwagombanisha watu, hasa mwezi huu wa Ramadhani utaipelekea saumu yako katika pabaya, kuelekea sehemu mbaya. Na jambo la mwisho kabisa ni kujizuilia na matamanio. Nafsi yako, huu ni mwezi wa Ramadhani, itulize ndugu yangu Muislamu, hasa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jizuilie na matamanio, matamanio yoyote yale jizuilie. Kama ni matamanio ya kutamani wanawake, ni matamanio mengine yoyote, ujizuilie ndani, hasa katika ibada hii, ibada kubwa, ibada ya saumu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, huo ndio uhusia na hiyo ndio hutuba yetu ya leo. Tujitahidini haya tuliyozungumza tuyafanyie kazi, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akatupe radhi zake na atujalie tuwe ni wenye kukubaliwa ibada zetu. Waqala Allah Ta'ala wastaghfirullah inna Allaha ghafurur rahim. Waqala Allah Ta'ala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد النبي الرحمة وهادي الأمة والشفيع الأعظم في يوم المحشر، وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم العرض والحساب. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة الكرام أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن باقي الصحابة أجمعين. اللهم أيد الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك وأعداء الدين واحم حوزة الدين وانصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون والحمد لله. وأقم الصلاة.